Ulivyoambiwa bwana kuna photoshoot tunataka uvae red, kipi kilikujia kichwani ukasema bwana mimi nachagua hii nguo ni banabana kidogo nioneshe kabodi, ilikuwaje kwaje?
Kwanza nguo zangu za red nyingi nilikuwa nishazivaa. Kwa hiyo ikanibidi niende chap chap nikatafute madukani nguo ya red. Nikaomba msaada kidogo kwa marafiki zangu, wakanitafutia nguo nyekundu moja na ndio hii hapa niloivaa leo.
Wow, vizuri sana. Umependeza kuanzia nywele, naona ni knotless sawa, lakini mawimbi mawimbi kwa mbali, hereni kali. Hem, tuambie accessories, the makeup is on point, viatu jamani. Hatari hawa warembo. Niambie huu muonekano wote ni nani ambaye amekustyle na kukuambia bwana leo hem kabana hizo nywele, vaa gauni hiyo na kila kitu?
Jana tulienda Chimi Beauty Salon, ndo alitufanyia nywele zetu na mpaka sasa hivi kama unavyoziona muonekano wake. Alafu leo pia asubuhi tukaenda kufanya makeup at Soko. Kwa wao wametuwezesha kutupa muonekano mzuri na kila kitu, lakini accessories na style ya kubana nywele hivi nimekuja navyo mwenyewe baada ya kuona kwamba mimi nikibana hivi uso wangu utaonekana kidogo, alafu na earrings hivi nikiweka I will look better.
Najua Chimi alichagulia mitindo ya kichwani huko, na nadhani wewe ulienda na mtindo wako kichwani, labda kusema bwana mimi nataka nisukwe labda ndo knotless tena, lakini ukachaguliwa mtindo huu. Baada ya final product kuwasili hapa kichwani ukapewa kioo, ulijisikiaje? Muonekano umeupenda au umeona kaboa kidogo?
Yani mimi mwenyewe binafsi zilitumwa picha, nilichagua nywele ambayo hata sijui inaitwa selfie. Niliona mtu tu kabana kapendeza, nikasema ngoja nichague hii. Lakini tumefika pale Chimi Saloon nikachaguliwa, akaniambia hapa mbele utaweka cornrow stitches. Sikujua hata stitches ni nini. Akaniambia tutakuwekea na goddess, nikamwambia okay. Nikasema let me trust the process. Kwa hiyo nikamwachia tu yeye mwenyewe wanisuke, lakini after the results mimi mwenyewe nilijiona kwamba nimebadilika, nimependeza, and nawashukuru sana Chimi Saloon kwa kunipendezesha. Kila mtu ananisifia.
ST Bongo, nyumbani kwanza.